Kwa mujibu wa kipimo hicho ambacho kinaonyesha mistari miwili, tulitakiwa kujiuliza kwa kina, ni vitu gani mwilini vinachofanya damu ireact? Ukiwa na akili kama kuku, utasema hichi kimeandikwa kabisa HIV, utasema hichi kimeandikwa sukari au malaria au. Hapana bwana, ni uelewa wako unakutosha wewe tu. Tunatakiwa kujua kinachofanya kitu fulani kireact mwilini ni nini. Kwa mfano, tungelikuwa tunahoji hilo au tunafanya hivyo. Kwa mfano, alipoingia rais ambaye muda wake umeisha wa kuishi duniani, Mungu akamchukua, alipima papai, alipima mbuzi, ikareact. Inawezekana mbuzi alipandikizwa corona, au mbuzi ana vitu vinafanya ile kitu ireact. Kwa nini hatukupanua wigo kwenye HIV kujua hilo? Ni swali tu ambalo mimi nilijiuliza na nikamuuliza. Lakini kwa sababu nchi za Afrika zinajua nani anastahiki kusema, nani hastahiki kusema, kwa kujificha kwenye kimvuli cha taaluma, kwenye kimvuli cha msomi. Ukitizama nchi zinaongozwa na wasomi na ukitizama nchi nyingi za Afrika ambazo wao wanataka wasomi au wanasema wamesoma, ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti sana. Unajiuliza, siku moja rafiki yangu mmoja Mjapani ambaye alisoma, kuna ugonjwa wa ngozi zinababuka kama mabaka mabaka, huyu alisoma kwetu. Dawa hii inauzwa hela nyingi sana Japani. Asili ya dawa ni Tanzania. Aliniambia, Tiara, tatizo lenu nyie wa Afrika mnaishi kwa ndoto za watu wengine. Na marafiki zangu wengi waliwahi kuniambia, TR-MSIGWA, wewe unapata tabu bure tu, sisi tukuletee mzungu, tumvalishe koti, suti, tumpe briefcase, tumpeleke sehemu fulani, kila kitu kwako kitakuwa sawa. Lakini tatizo wewe, kwanza Mwafrika mwenzako mwenzao, pili unakaa Magomeni, tatu labda wanakufahamu aina moja au nyingine, ni ngumu sana kukukubali. Lakini usisahau nukta yangu. Nukta yangu, tumewekewa kiwango cha kufikiri, kiwango cha majibu, hatuendi nje ya hapo. Ndio tatizo lilokuwa Afrika leo. Nasikia mimi nahadisiwa sana na wagonjwa kwenye mahospitali, wanaletea ripoti nyingi sana, na nilingekuwa sina kifua cha ule ushahidi natoa, ishakuwa vita kubwa sana na watawala. Yaani kuna mambo unayoyajua kutoka kwenye sehemu sehemu ambazo napigiwa na narekodiwa naletewa. Ningelikuwa ni mtu napenda kuweka hadharani au nikatuma nje ya nchi, so na marafiki wengi sana nje ya nchi, alafu nikawaambia wao warushe kupitia mitandao yao, ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini hatuendi huko wala hatutaki kwenda huko. Kidogo kidogo watu wataelewa, na sasa wameelewa kwa kiwango cha kutosha.